Naomba unisaidie kutafakari mambo yafuatayo. Kwanza, nimejaribu kuandika jana kidogo tu baada ya kutokuandika kwa muda mrefu, nikisema kwamba sauti kutoka nyikani, nani alishika flashi ya majina ya wagombea? Je, wagombea wote hao walikuwa wajui kusoma na kuandika? Tafadhali, hebu ungana nami Gordon Kalulunga Mwaipungu. Nasema kwamba mchakato wa kuyapata majina ya wagombea karibu nafasi zote ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 unanung'unikiwa. Wengine wanasemea kwa pani, wengine hadharani na wengine wanaandamana, wakiwemo wanaosema watatiki. Najiuliza maswali machache yafuatayo, naomba nawe nikuulize ili tutafakari kwa pamoja. Jambo la kwanza ni je, majina ya wagombea yalikuwa kwenye flashi? Kama ndivyo, nani alikuwa na hiyo flashi? Pili, tunaambiwa eti wabunge wanapaswa kuisimamia serikali, wakati wabunge wanateuliwa na kamati kuu inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ndiye mkuu wa serikali. Je, wataweza kweli kuisimamia serikali kwa uhuru? Tatu, tunaambiwa eti binadamu wote ni sawa. Kama ni kweli, aliyeruhusu kuwabagua wagombea kuwa hawa wanafaa na wale hawafai, kautoa wapi mtindo huo wa ubaguzi? Turejee imani za wanatano. Nne, Askofu Josephat Gwajima alikosa nini? Je, wenye mitazamo kama yake karejeshwa hata mmoja kwenye nafasi hizo za ubunge? Tano, je, hatuoni kuwa sasa ni wakati wa kutowachosha watu, badala yake nafasi mpaka za mabalozi wa nyumba kumi kuwe kunafanyika uteuzi na kuwalipa mishahara? Namba sita, naomba tutafakari. Mwaka 2019 na mwaka 2020 tulisikia kelele za Watanzania waliogombea kupitia vyama vingine kuwa wanakatwa na kuambiwa sababu za kutojua kusoma wala kuandika. Je, hata waliokatwa CCM nao hawajui kusoma wala kuandika au hawajaambiwa lolote? Na lini wataambiwa? Natamani waliokatwa wote waambiwe sababu za kutopendelewa kurejeshwa kwa wajumbe, ingawa sio lazima, maana kwa sasa ni mwendo wa kutiki. Karibuni Nyikani. Mtazamaji, naomba tutafakari kwa pamoja mambo haya sita ama maswali haya sita, tusaidiane kufahamu. Lakini ninajiuliza kwamba je, ni nani aliyeshika flashi ya majina ya wagombea ambayo yameteuliwa hivi karibuni na kwenda kwa wananchi ama wanachama wa CCM waitwao wajumbe? Karibu.